Tuwasimamie watoto wetu kwenye eneo la elimu. Tunayo changamoto kubwa sana ya mimba za utotoni. Ni jambo ambalo linahatarisha mustakabali wa watoto wetu. Kwa ni wajibu wetu kama jamii tuweze kuwasimamia watoto wetu wamalize elimu yao, na changamoto hiyo ni lazima sisi kama wananchi, sisi kama viongozi tuweze kuchukua hatua kwa vijana wote ambao wanacheza na watoto wetu wa kike. Watoto wa kike wana haki ya kupata elimu, wanatakiwa wamalize elimu yao. Leo hii tunayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke, si ndio? Tunaye mkuu wa wilaya hapa ni mwanamke, tuna mkurugenzi hapa ni mwanamke. Kama ingekuwa wamekatishwa masomo yao, tungekuwa na mkuu wa wilaya, tungekuwa na rais, tungekuwa na mkurugenzi. Kwa hiyo watoto wa kike wa Isongole, watoto wa kike wa Ileje wanayo haki ya kupata elimu, tuwalinde, tuwasimamie, wamalize masomo yao. Na vijana wenzangu wenye tabia ya kucheza na watoto wa kike, watoto wa kike muwaone kama ni nyara ya serikali. Si mnajua mkikutwa na nyara hatua zake zinazochukuliwa. Ukikutwa na pembe ya ndovu, si unajua kashikashi yake ilivyo. Ukikutwa sijui na biashara za magendo, si unajua kashikashi zake. Sawa, hivyo hivyo unapokutwa unacheza na mtoto wa kike, jua mtoto wa kike ni nyara ya serikali. Kweli lazima tuwalinde na tuwazima tuwasimamie ili waweze kufikia ndoto zao.